My True K fraternity, thank you so much for tuning in once again. This is Director J. Ukitaka unaweza niita Pastor J kwa sababu ukileta maombi tutakutibu, tutaomba. We believe in Jesus Christ. We believe Jesus Christ came to rescue and make sure hakuna dhambi inaendelea kwa hii dunia, si ni kweli? Ndio shetani mwovu alituma duniani, ndio, lakini Mwenyezi Mungu alimaanisha kwamba tukimjua atatulinda, si ni kweli? So right now we are on our way. Actually, we are almost there according to, I like this one, Jesus is the Savior. That's a friend of mine ameandika namba yake hivyo. Jesus is my rock. Ananipigia. So my guys, I don't want to talk a lot. Right now tuko, umesema tuko tumeshafika eh? Ndio tumetoa tuko barabara ya main, tukapiga kama 1 2 3. Sikutaka kurekodi video mapema kwa sababu pia tuko na shida ya kioo hiyo nini, si kioo nini, taa ya nyuma inasumbua, sikuweza kuitengeneza juu ya vitu mingi tu, hiyo tutaongea baadaye. So nikasema juu ya traffic tutakuja kurekodi tukikaribia kabisa. Na right now guys, I also want to be sincerely sorry for those who are telling me that I couldn't, I allowed. There are people who are blaming me for allowing uncle ya Kibe kuja pale kwa nyumba na aweze kumtesa. I was not aware of it, and I wanted the best for this guy. At the same time, I also wanted to read the mind of the guy. That's why I gave them a chance to talk, because I knew very well shetani ananga nguvu, hana mamlaka yoyote. Na pale my house it's very holy at the moment. Saizi hata ujaribu ujinga pale kwa nyumba yangu unateketea wewe mwenyewe, because that is a house of a man of God and I believe in God. So huwezi niambie kitu mimi ukikuja pale utatii tu. Unaelewa? So that's the reason as to uliona vile mambo ili happen hivyo. I don't want to talk much because I'm here with Mr. Kibe mwenyewe, the man of looks. Nowadays anapiga luku kunishinda. Ukimwangalia hapa hivi, tumesalimiwa pale nikaambiwa hii wacha nikusaidie hii. Hii hapa. Hebu hii tutatoanga hivyo ili isikusumbue. Sasa unamuona vizuri? Ehe. Haya, hapo ingine pia. Nivutie hapo. Vuta hapo hivyo. Aha. Yes. Yeah. Niko pia na bodyguard hapo nimebeba. Lakini kwa sasa sitawaonyesha yeye au itabidi nizime hii simu sasa. Itabidi nizime hii simu kwa sababu guys, nataka niongee na nyinyi. So man of God, I want you also to be a man of God.
True.
Will you serve God?
Yeah.
Will you be pastor? Because now people are calling me pastor. I did not, mimi sijaenda Bible school, sijaenda anywhere. I cannot call myself a pastor, but they are giving me that name. Do I deserve?
Yeah, of course.
Sure. Kwa nini?
Si mi niko na ushuhuda.
Unaweza poa eh? Okay. Aha, wana ushuhuda? Ushuhuda gani? Ushuhuda gani?
Yeah,
Kuja huku hivi uone huyu ndio tajiri huyu. Huyu ndio tajiri. Mimi sina maana ya kuonekana kwa kamera. Aha.
Mi naweza sema wakikuita pasta ama ukiitwa pasta sio makosa.
Aha. Yes.
Juu
Oh, bodyguard, enda ile side, enda ile side huyu nini? Kuja hapa hivi. Wewe mvuke hivi. Aha.
because of mahali umenitoa, mahali penye umenisaidia kimaombi, juu isipokuwa ni maombi yako singekuwa nimefika hapa.
So, okay. Aha. Aha. Yes. Okay. Wow, that's nice. So unajaribu kwa hapo katikati utakuwa na chukua vizuri. Sawa eh? Aha. Bodyguard tuende bwana. Unafanya uchunguzi, unaangalia huku kila mahali. That's nice.
Kuwe sawa.
Okay. Aha.
Nafikiria hata hatujabakisha mbali.
Aha. Ukiangalia tuko mbali.
Hatuko mbali.
Tuko mbali na kufika. Okay. That's nice.
Okay.
Unajua sasa ni kama hao watu ni kama kuna venye hata walinifanyia hadi akili ni kama nasahau na home.
Unasahau na home.
Hai.
Ni miaka ngapi?
Ni miaka mingi unajua.
Hey, na hii imefunga hapa. Au ama njia iko hapo kando. Bwana pale mbele. Ama ni ya nini imewekwa hivyo?
Hapo ni kama wamefunga njia. I think kama kuna mahali tunaweza pitia hapa.
Hebu tujaribu hapo kando tuone.
Mwini tisho hapo.
Aha. Wewe bodyguard tulia. Aha. Okay.
Tuende hivyo. Yeah.
Hey, hapa kuna njia kweli ndugu yangu?
Naona kama kuna pitika huku.
Hey. Guys, huku utapitika kweli?
Ama niangalie kama kuna shimo.
Awe. Hebu angalia.
Hebu acha ni confirm.
Hebu be careful, eh?
Tusianze kusukuma gari.
Guys, huku kuna kaa venye kuna taka.
Wow.
Eh? Huku we are at the middle of nowhere.
Njia ilienda pande gani?
Inaweza enda?
Hapa tunaweza enda lakini panakaa. Hebu kam.
We. Guys.
Kuja tu. Hapa ni pazuri, hapa tutapita.
Cameraman, hebu shuka umulike huku uone venye kuna kaa.
Wow, huko ni kubaya. Ukisikia.
Hey.
Huku kunakaa mbaya.
Aha.
Sijui kama hapa tutaweza kupita, kunaonekana hadi kuna shimo hapa hivi.
Kukoje?
Kuja.
Wow.
Nikusaidia tu hii gari isikwame.
Angalia kamera usianguke cameraman.
Rudi rudi na hapo.
Eh?
Rudi rudi na hapa.
Eh?
Hey bro, hapa panakaa mbaya.
Eh.
Hapa panakaa ni kama rudi rudi huku, huko utaingia kwa shimo.
Eh, nirudi hivi.
Rudi huku juu.
Hivi. Hapo.
Hapo ni sawa.
Awi. Imekwama.
Rudi rudi nyuma.
Rudi nyuma kidogo.
Inashikwa chini.
Aya ya ya.
Rudi nyuma.
Aha.
Kujia hapa. Rudi huku.
Rudi huko.
Rudi.
Hapo. Alafu sasa nikuje. Wow, imepita.
We.
We. Ehe.
Wa, Mungu asaidie tu tusipate mahali pengine kuna kaa hivyo.
Tena tena dudu, safari ni mrefu.
Yeah?
Safari ya mbinguni haikuangi rahisi. Safari ya mbinguni haikui rahisi.
Ni kweli. Oh shit.
Panapo Mwenyezi Mungu pako na vita mingi.
Sije unajua hadi mimi ni kama naogopa.
Eh?
Sasa hao watu imagine venye kama huyo uncle wangu aliweza kukuja hadi home.
Eh. Uh-huh.
Na hakuna mtu alimwambia nani ama nani anaweza kuwa ati alimleta hadi huko. So ni kama hao watu wanafuata fuata hizi video bana. Na wananichunguza.
Kuchunguza ni part of life. Let them do that. Ama wewe unataka aje? Wewe unaona ama wewe unaona nini? Tuache kutafuta sister yako na tuache kwenda kuangalia Nikuulize, wewe nani alikwambianga? Wewe ulihudhuria mazishi ya mama yako?
Ah.
Na nani alikwambia aliaga ama what happened? Unajua mimi kuna story hujanielezea vizuri.
Unajua
Maybe sijaelewa poa. Cameraman kuwa ready, huku kuna mamawe na mabonde, so kuwa ready. Aha.
mama aligojekaga tukiwa home.
Okay.
Unaona?
Yes.
Sasa alikuwa mgonjwa sana design, hata mi niliacha kama hatapona.
Aha. Okay.
So hiyo ndio hata sawa venye mama alikuwa ananituma kwa huyo uncle, sasa alikuwa amekuja mama ananiambia juu uko ni kama alikuwa amemroga, sawa alikuwa anaitisha mbuzi moja ndio mama aweze kuokolewa.
Yes. Aya.
Na huyo uncle yetu angesaidia, alikuwa na uwezo kidogo.
Aha.
Huyo sasa mwenye alikuwa amekaa
Huyu mnaona huyo? Aha.
hata nikunaona alinaona hakuwa hivyo.
Hapo hivyo. Aya. Eh.
Sasa mama akinituma uncle naenda ananitusi hadi ananipiga hadi nashindwa kwani nimekosea kuenda kuomba usaidizi ya mama.
Aya. Aha. Na vile anasema ati sister yako akubwa ni maid. Ah. Na anamlipanga 30,000 every month.
Mi sioni kama ni ukweli.
Okay.
Si hata angekuja hata wangekuja na yeye kama walijua mi niko hapa juu najua pia sistangu lazima akuwa ananihitaji.
Mimi kitu najua. Acha niondokee hizi ng'ombe hapa.
Ni kama anaenda hivi.
Ngoja. Nikafikiria naenda hivi.
Na huko hizi barabara hazijawahi tengenezwa.
We.
Unajua hata nasahau juu hiyo miaka ni mingi.
Nakwambia. Ah.
Unajua nilitoka huko kama natoshana hako kwa kijana kamebebwa hapo.
Ah. We. So guys, tunaelekea moja kwa moja tukatafuta kwa kina Kibe. Ndio tunatafuta saa hii. And guys, msijali vile tunaenda. Ndio maana kuna wengine walikuwa wananiambia haya gari kama yako iko na shida. Naambia kwa haya gari hakuna shida. Lakini shida zenye tunapatana nayo, huwezi jua hii mission itachukua siku ngapi. Unaweza enda ukisema ati haya gari ya siku moja, ukifika hapa we unatandika wiki mzima. Na hiyo gari, oh, pole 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 kamera. Ukisikia inaenda haraka niambie. Pole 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 pole. Unaona? Ukisikia gari inaenda nini? Uko na ukumbuka huku kabisa. Kibe.
Hata sikuacha hii barabara ikiwa imemwagwa hivi mawe.
Uaje hivi? Aha. Hii bomu unaijua?
Mi sijui,
Hiyo hujui. Lakini inakaa mpya.
ni kama waliijenga.
Cameraman, tukitaja kitu unamulika pia unaonyesha mafans kitu tumesema. Simulika tu mbele.
Lakini hata nisipokumbuka njia tunaweza kupata mtu atuelezee.
Unajua mtu anaweza.
Bana, lakini si tunaenda tunaulizia mtu atuambie ni wapi.
Wewe.
Lakini hao watu mi najua hata wanaweza nitafuta juu hawezi Hawezi furahia wakati naokoka, wakati nimetolewa huko kwa mashetani zao.
Yes.
Ndio maana alikuwa anataka tuende na yeye aende aniue
Hey.
ama anirudishe huko tena kwa kichaka.
Na anafaidika na nini?
Sasa mi hata naona kama huko ndio alipata hizo pesa hadi ako nazo.
Kuna gari kali bwana. We! Range Rover.
Mm.
Akona Range Rover. Unajua time mi sikuwa najua Range Rover ni yake.
Mm.
Mimi niliona double cable wakati niliingia kwa plot. Na mimi nikashangaa, huyu jamaa alijua aje hapo mpaka kwa nyumba yangu. And guys, that is the reason as to why nitawaambia God loves me kwa sababu hata nikiama aje, God wants to use me. That is something ambayo nimekuja ku notice. And there is no need of kuama. The most important part ni I pray and I stand firm in Jesus name. Watakuwa wanakuja, wanajaribu, wanashindwa.
Mm.
Wewe niambie huyo mtu eh?
Mm.
Kwa sababu unajua mimi wakati niliingia pale nilisikia tu roho yangu imeshtuka.
Eh,
Unaona?
hata mi
Lakini mimi kwa roho yangu nikasema, nikapiga maombi tu, nilikuwa nimenyamaza. Do you know there's something we call meditation?
mm.
You meditate. Eh? I said I'm not going to give up.
Mm.
I'm not going to let this feeling in overcome. I want to overcome it.
True.
Unaona?
Eh, eh.
You see now, God is doing his miracle. When the guy came there,
Ajua nilimkumbuka vizuri wakati nilimuona vizuri sasa.
yeah.
Venye niliingia siku anatarajia kupata mtu kama huyo. Kwanza nilishtuka venye ako na sura inakaa ushetani tu.
Ah. Yeah.
Mi hata naomba Mungu asikuwe ati alijua tunakuja leo huku.
Ah. Hata akijua niko na ya kumaliza hapa. Unaona hii?
Nasikia hata tulikuwa tunamwambia Mungu atatusaidia, anatukemea, anasema tuache mambo ya Mungu.
This is the power of ndio ile double cable yake. Ndio hii. Ndio hii. Ndio hii, umeona? Haizi jua hii gari. Ndio hiyo. Cameraman umeonyesha? Ndio hiyo.
Kumbe ametoka home.
Imesimama, imesimama.
Imesimama.
Imesimama. Imeenda. Sijui ni kama ameshuku.
Kwa hivyo ametoka home.
Ni kama ameshuku. Eh? Inaweza kuwa si yako na hiyo gari. Juu hata vile alitoka niliona alibebwa na Range Rover na hiyo kabebwa bodyguard. Bodyguard wakaingia kwa hiyo. Eh? Na sasa unashangaa mtu kama huyo mpaka ako na mabodyguard.
Sasa si anaweza tuma watu wakuje kutuangalia huko.
Eh?
Si anaweza tuma watu wakuje watufanyie vibaya huko.
Wewe fanya hivi, nimekwambia hapa tuko na this is more than.
Mm.
Unaona hii mafuta?
Mm.
Hii mafuta nimeenda kwa mlima nikaiombea, sawa?
Yeah.
Na iko na upako. Hii ukiwa nayo kuna mtu atakutuguza.
Mm.
Wewe ngoja uone.
Hata hii sikuacha.
Hiyo kuacha hapa.
Booster.
Hii booster ya stima.
Hii
Ah.
sikuiacha.
Okay. Maendeleo hiyo. It's a nice one. Booster ya nini hii? Ya network. Kama ni ya stima inaona ya nini hii kitu?
Inakuwaga sana
Network. Ni satellite ya network. Ya kufanya Safaricom ifike huko ama Airtel ama nini. Sijajua.
sijui kama ni hivi tunaenda.
Ah. Ama tufanye nini?
Buta ende tu kwanza tuone kama kuna.
Ah. Aha. Habari zenu? Nauliza kwa Kithunga ni wapi?
Njiani kwa njia tu hivi unaingia hivi,
Ni njiani? Eh. Yes.
Enda tu hivi ndio utaingia.
Okay.
Utapata ka diversion hivi. Mahali inaandikwa nini? Mbembani.
Bembani. Haya. Asante. Haya. Ehe. Haya. Na nini hiyo jina?
Mm.
Kithunga.
Eh, eh.
Kithunga.
Okay. So Kithunga ndo alikuwa.
Huyo ni kukaa sasa, huyo ndio mwenye sasa hiyo familia yote.
Oh. Okay. We. Na nikuulize, si huyu anko yako huyu nilisikia akiongea Kivaite. Sikumaanisha yes, alisema kumaanisha yeye si Mkamba.
Sasa unaona madhe na yeye sasa kwenye mama ametoka huko ndio kuna Mkamba, kuna Meru na Mkikuyu.
Mm. Uh-huh. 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 Aha. Tuseme mama yako ameolewa na Mkamba ambaye
Sasa mama ndio alikuwa ameolewa huku na Mkamba.
kwa kina Kithunga sasa. Yes. Sawa. Okay. Aniambie nimfuate tuone.
Oh.
Unamjua huyo?
Hata watu wengi siwezi wakumbuka.
Eh.
Siwezi kumbuka watu.
Eh.
Ile miaka ni mingi, alafu zile hizo mambo zote nimepitia huko.
Aha. Aya. Yes. Sasa tumfuate tuone. We. Okay. Hii naogopa, hii ijaona, ijazoea gari. Okay.
Unajua huku hata hakukujagi magari sana.
Ah. Wewe, wewe.
Na venye kunakaa.
Haki.
Sasa huyo uncle wangu hata akiwahi jaribu kuniambia aje siwezi kubali mambo yake.
Aha. Aha. We. So guys, tunaelekea, mimi napeleka ndugu yangu aende akaona kaburi ya mamake according to yeye vile alisema, na mimi sina otherwise, I have to do this. Okay, my people, so let's do this. Okay.
Hebu ingia hivyo.
Ameingia hivi. Yes. Aha. Wa. Ndile gari yake. Gari ni mzee, huwezi kuwa unaijua ni KAS. KAS bado ni ya kitambo.
Ya kitambo.
KAS.
Lakini labda kuna watu wengine walikuwaga hapo jirani yetu,
Ah.
au walikuwa na tupesa pesa kidogo.
Ana amesimama. Yes. Okay. Thank you, thank you. Ah. Nataka kuingilia ai. Ah, sawa. Haya.
Anasema tuingilie hapo.
Sasa tuingilie hapa hivi. Sema ni hapa hivi. Sijajua ni wapi. Kithunga.
Wewe sasa ndio alikuwa guka huko sasa huko.
Ah. Kithunga. Alikuwa mkali.
Si sana lakini unajua wazee wa kitambo walikuwa na hiyo ukali.
Ehe. Ah.